Gentlemen, hit them up with this one.
Huwa ni nadra sana kuona wasanii ama mastaa mbalimbali kutokea nchini Marekani wakireact kutokana tu na mashambulizi kutoka kwa mashabiki zao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana wao kuongezeka uzito, yani nyama kuongezeka kwenye miili yao, na hivyo kutokana na muonekano ule ambao mashabiki wamekwisha kuzoea kwa star husika. Sasa Selena Gomez, mwimbaji huyu wa kike ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye muziki, mitandao ya kijamii na kadhalika, ameamua kuwatolea uvivu mashabiki zake ambao wameanza kumponda kutokana na yeye kuonekana kuanza kunenepa, na hili limekuja kutokana na over the weekend alipokuwa akipost baadhi ya video kupitia kwenye akaunti yake ya TikTok akiwa anacheza baadhi ya kazi za wasanii mbalimbali akishow some love, na moja kati ya kazi ambayo alijirekodi na kuiachia akimuonesha akiwa anacheza ni single ya Camila Cabello pamoja na Ed Sheeran inaitwa Bam Bam. Sasa mashabiki wakagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya umbo la msanii huyo Selena Gomez, na hivyo kuanza kumshambulia. Sasa akaamua via TikTok hapo hapo kujirekodi kipande cha video na kisha kukishare akitolea ufafanuzi juu ya mabadiliko ya mwili wake, na akawa amesema kwamba kuna baadhi ya vyakula ambavyo amebadili kama sehemu ya mlo wake, na hivyo imeweza kumpelekea kuona mabadiliko kimtindo kwenye mwili wake, lakini ajali, na akatoa neno kali ya kwamba yeye anaona yuko sawa vile ambavyo yupo kwa sasa, so hataki kabisa kuona mtu yote akimsumbua tena. Msikie hapa kile ambacho anakizungumza msanii huyu. Hii hapa ni SNS Management.
So I be trying to stay skinny, but I went to Jack in the Box and I got 4 tacos, 3 egg rolls, onion rings, and a spicy chicken sandwich. But honestly, I don't care about my weight because people bitch about it anyway. You're too small, you're too big, that doesn't fit. Meh, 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 meh. I am perfect the way I am. Moral of the story? Bye.
10, 10, 10, 20s and the 50s, bitch. I'm a motherfucking star.